Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na ndoa ya Jux. Bwana, ndoa ya Jux baada ya kupita tu ni kwamba mambo ni mengi kweli kweli yameibuka huko mitandaoni. Watu wamekuja kutoa maoni yao, lakini pia vile vile kumekuwa kuna hizi video ambazo zimetrend sana zikiwa zinamuonyesha Jux akiwa yuko vacation. Hii ni honeymoon vacation ambapo ameamua kuwatoa wale wa Nigeria wote, ametoka nao, na ni jambo la heri, ni jambo ambalo linapendeza, very beautiful. Au vipi bwana, akiwa na mkewe rasmi kabisa Madam Prissy bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia kuna habari ambazo zinasemekana za ndani ndani kwamba Prissy amebadilisha dini kwa lengo tu la kuwa kama mke halali kabisa, mara tu baada ya kuwa mke halali kabisa wa Jux, kwamba Prissy ameamua kuslim, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanadhania kwamba hakiwezi kutokea kwa sababu Prissy ni Mnigeria, lakini pia vile vile ni bidada fulani hivi wakishua na nini, kwamba huenda kubadilisha dini kufuata dini ya Jux haitowezekana, lakini Prissy amewa surprise watu wengi, amebadilisha dini na sasa hivi ni Muislamu inavyosemekana hivyo kwamba yuko sambamba kabisa na mumewe Jux. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Ave bwana, so at the end of the day kuna hizi video nyingi tu huku zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha yule rafiki wa Prissy yule aliyechangamka yule akiwa anazungumza maneno mawili matatu ya hapa na pale, kitu ambacho watu wamemfananisha yule rafiki wa Prissy, ambapo inasemekana kwamba ni mtu wa upinde, kwamba yule bwana amefanana kabisa na Juma Lokole, na mpaka Karima Story amemuita yule jamaa kwamba ni Juma Lokole wa Nigeria, na Juma Lokole mwenyewe hajapenda, maana Kari mwenyewe aliposti akaandika kwamba huyu hata kumuita Juma Lokole tunamuonea. Tunamuonea Juma huyu amelegea kabisa, yani huyu ni Uncle T mtupu, kila muda ni lelelele. Ameandika hivyo. Sasa Juma Lokole akaja akacomment hapo akasema kwamba umenikosea sana Kari, please, nina watoto ujue. Kari, yani Juma amemind Kari kwa kumfananisha na huyu jamaa wa Nigeria. Hapo bwana, lakini tukirudi kwenye point ni kwamba mambo yanazidi kuonekana kwamba ni moto, ambapo hapa kuna hizi video hapa. Kwa mfano huyu jamaa alikuwa anazungumza, huyu jamaa ambaye Karima Story amefananisha na Juma Lokole na kumuita Juma Lokole wa Nigeria, ni kwamba alikuwa anazungumzia kuhusiana na hii ndoa. Hebu msikilize hapa.
From the very beginning, it's your marriage, it's our wedding. Yes. The party is for us. The togetherness, the forever is for you. But this one is for us.
Thank you, bestie.
Good night. It's in fact, It's in fact,
Let me see. Enioluwa.
An upper
Look at what Enioluwa already has his breakfast in his tissue.
Jesus. You have your chicken. Yes, because I need to eat something in the night.
So tomorrow.
Okay, let's get it. Let's get it. Let's get it.
Enjoyment.
Let's
Put in my pocket.
Upper echelon.
It is very upper echelon. It's not upper echelon to be hungry. Good night,
Good night, couples.
Good night. Thank you.
Mr. and Mrs. Kumbala.
So, even though
Is my best living. But it's just the chicken that is the problem. Please, I don't want roaches in my room.
What's the Panadol?
Yeah, so hizo zilikuwa ni shamra shamra huko. Jamaa alikuwa anasema kwamba yani ile sherehe ya harusi ni ya kwao, yani harusi ni wao wawili, Juma Jux pamoja na Prissy, lakini ile sherehe ni ya kwao. Kwa hiyo wao wako pale kwa ajili ya kuserebuka, na hicho ndo kitu ambacho tumekuwa tukikiona. Lakini pia vile vile huko walikuwa nadhani walikuwa Zanzibar hii, na huko Zanzibar bwana mambo yalikuwa moto kweli kweli, maana tumeona mpaka Wazanzibari wenyewe pia walivutiwa sana kumuona Jux akiwa huko.
I hope you will not wake the lion outside. What's Prissy feeling like? You're shy. Hadija! Hadiza!
Hadiza Mkambala. Mrs. Mkambala.
Because I'm running from the lions. You are the lion.
Olympic champion. What's Prissy feeling like?
Hadija! Hadiza!
Yeah, so nadhani hapo utakuwa unasikia wanamuita Prissy Hadija. Sasa hilo ndo jina lake la Kiislamu. Sasa Hadija Mkambala, kwa sababu huyu Juma Jux anaitwa Juma Mkambala. Kwa hiyo sasa hivi Prissy officially ni Mrs. Mkambala na jina lake la Kiislamu ndo hilo, anaitwa Hadiza Mkambala.
Hadiza Mkambala. Mrs. Mkambala.
Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini shangwe hazikuishia hapo mzee.
The most expensive place in Dar es Salaam.
Yeah. So wa Nigeria bwana, inaonyesha kwamba wako na vibe, hawapoi na mambo yalikuwa ni moto kweli kweli katika hiyo sherehe au katika hiyo moments ambazo walikuwa na share pamoja, ambapo inaonekana kabisa kwamba honeymoon ndio imeanza na mashemeji, mawifi wote wameungana, wapo huko huko honeymoon na Jux. Mambo ni moto kweli kweli. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Hebu tuambie wewe unalizungumziaje hili, maana hapa katika comment hapa kuna watu hapa wamekuja wameweka maoni yao. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza huko mitandaoni actually kabla hatujamaliza. Huyu hapa anasema kwamba bwana moyo mashine, kwa sababu bwana mje bana kwenye okay, kuna mtu anasema kwamba bwana wanakanyaga bustani zetu kaka Jux, hata kuwaondoa hapo unashindwa. Kuna mtu hapa anasema bwana hongera sana Jux, umetisha, umetuheshimisha wabongo kwa kuvuta jiko la Kinigeria, ndio dada hapa bongo usingewezana nao. Kwa sababu kwamba hey, bwana sasa huyu kaka ndo kuimba gani huko na kujibinua. Haya. Aha, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka comment hapa. Nataka nikusomee tena hapa comment nyingine. Kuna mtu kumbe bwana kaoa. Okay, kuna mtu anasema bwana kuna comment nyingine hapa bwana hazina maadili, nashindwa kuzisoma. Kuna mtu hapa ameandika kwamba nyambafu kabisa, nimesoma kwa adabu hivyo. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana Hadija atachoka mpaka ashangae. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana tunataka mtoto sasa. Mambo hayo. Kuna wadau hapa wameshaanza kutaka mtoto, wanasema kwamba wanataka mtoto, kwamba Jux bwana kwa vile ameshaoa sasa anatakiwa apate mtoto. Mambo hayo. So ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Kama kawaida tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakayokuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.